Tayari nimeshaleta viazi vile hivi hapa, kwa hiyo nitakwenda kuanza kuotesha. Na katika kuotesha, baadhi ya watu huwa wanapendelea kutengeneza mashimo kwanza yakakaa wazi kwa muda, alafu baadaye ndo unaweka hivi viazi, ambao ni kitu kizuri. Lakini kwa sababu ya muda na hapa kimila ama kiutaratibu hivi viazi vinatakiwa kuoteshwa na mwanaume. Sasa hiyo tutadiscuss wakati mwingine, japo kwa sasa watu wameanza kufanya tofauti, sio lazima. Sasa kwa sababu kidogo muda unakuwa limited, ndio maana nakuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo sisi tutapiga mashimo leo leo, tutaotesha leo leo, tutaotesha hapa. Ikianza kuota, maanake hiyo kamba itakwenda itaelekezwa hapo kwenye huo mti. Mvua zimeanza kunyesha huku, lakini sio kubwa sana, naona bado hazija. Kwa hapo tutaweka mbolea kiasi kabla ya kuweka viazi vyetu, na inabidi pawe palaini kidogo ili mizizi ile iweze kuingia chini. Na huu udongo ambao tuliutoa huu wa juu, huu wa chini, tutauingiza ndani. Tutakachokifanya, naanza kutanguliza kama tunavyootesha miti mingine tu. Natanguliza kwanza huu udongo wa juu ambao una nutrients za kutosha zaidi. Kwa tunatanguliza huu kidogo, alafu natia mbolea yetu ambayo ni mbolea pamoja na majivu. Aha. Mbolea na majivu tia pale, alafu tunachanganya vizuri. Alafu tunaweka sasa mbegu yetu ambayo tayari ilishaanza kuota, na unaweza ukaona hapa hii sehemu ambayo ilikuwa imeanza kuota, na hizi kamba kamba tutaziweka zielekee juu, alafu huku kutaelekea chini. Kwa hiyo otesha pale namna hiyo, otesha pale vizuri, kisha naweka, tarudisha udongo huu, rudisha udongo huo, rudisha udongo huo, alafu sasa tunaweza tukarudisha na huu wa juu. Na hayo majivu pia unaona kuna wakati nafikia hapa unaona kuna michwa michwa. Hayo majivu yanasaidia pia katika kuwafukuza mchwa, kwa sababu mchwa wanakula hivi viazi, mchwa na baadhi ya rodents kama fuko pia wanaviharibu hivi viazi. Kwa hiyo kwa ni msimu wa mvua na mvua zinakaribia kunyesha, maana yake hapa tutamwagilia labda kwa leo jioni. Alafu hata leo mvua imenyesha baadhi ya maeneo, maeneo ya Mamsera ndio mvua imenyesha kubwa tu. Kwa hata huku hali iliyoko sasa hivi ni ya mvua mvua, japo ilinyesha kidogo sana asubuhi alfajiri hivi. Kwa hiyo ikianza kunyesha sasa, mtazamaji wa PDK Generation no Mapi, hii kamba itakuja kuelekea kwenye mti huo, alafu itakuwa kwenda juu. Kwa hiyo hivi ndio zoezi litafanyika kwa Pamoja na mti huo hapo na ule mpaka mwisho kule, kila mti nihakikishe umepata kiazi pamoja na miti mingine vile vile ya aina hii ya muina, sababu ndio kazi yake kubwa, ukiachana na habari ya majani haya ambayo ni chakula cha mbuzi. Kwa hiyo tutakwenda katika kuotesha kwenye mti mwingine pale na mwingine na mwingine. Kwa hiyo huu ni kuonyesha tu kama demo. Sasa hii mingine tutafanya behind the cameras. Bye bye kwa sasa.